Nimeweza kufika sehemu maarufu sana kwa maeneo ya huku Pwani, na leo nimefika katika mnada wa Kwala. Hapa ni sehemu maarufu sana kwa uchomaji wa nyama, ni nyama ya ng'ombe, nyama ya mbuzi, vyote vinapatikana hapa. Sasa leo tutaweza kushuhudia hatua moja mpaka nyingine, namna ambavyo nyama inachomwa. Huwa wanasema ndugu zetu wa Masai ni maarufu sana kwa kuchoma nyama. Unaambiwa ukitaka nyama nzuri ichomwe na Masai. Tunasema kula kujilamba. Hebu twende tukashuhudie namna ambavyo nyama inavyochomwa. Leo niko sehemu ambayo ni nzuri sana, sehemu nayoipenda sana. Ukiniambia nyama mimi unanivuruga. Sasa na hapa nimekutana na ndugu yangu Bwana
Amos Letandi.
Amosi Letandi ambaye ni Masai huyu hapa, na ndio mpishi wetu kwa siku ya leo ndani ya pishi letu. Tunasema kula kujilamba, na leo ni mwendo tu wa kula nyama. Bwana Amosi, habari za hapa?
Hapa safi sana.
Natamani kujua kwanza kwa kilugha mnasalimianaje ili tuende sawa.
Kama wewe nakufahamu na kusaminia yeye utakwenya.
Iko?
Sawa sawa na inaenda sawa.
Asante sana, asante sana. Niambie, hapa mnahusika na kuchoma nyama ya aina gani hasa?
Ndio, hapa tunachoma nyama ya mbuzi. Huwa tunaweka na kondoo, lakini kuna watu wengi wanapenda mbuzi sana. Ila usipokuwa hapo Loliondo nafanya biashara. Loliondo pale watu wengi wanapenda kondoo. Ila usipokuwa hapa kidogo niko Kwala hapa inapendeza, watu wengi wanapenda mbuzi.
Na tofauti ya nyama ya mbuzi na kondoo iko wapi? Kwa sababu mimi mwenyewe nishaenda mahali nikaagiza nyama ya mbuzi nikaletewa kondoo, lakini sikuweza kufahamu. Baadaye kuna mtu akaja akaniambia hii mbona ni nyama ya kondoo.
Yaani kutokana sisi ndio wafugaji tunajua. Nyama ya kondoo inajulikana kilaza, kwamba ukitafuna tu inaeleweka. Au ukiangalia kwa macho inajulikana. Ila isipokuwa mbuzi wanapenda Masai nyama ya mbuzi. Sababu ina Waswahili wanasema ina nini gauti. Lakini sisi tuna madawa mengi tunakunywa wala haisumbui kwetu. Kwa hiyo inakuwa kwetu haina usumbufu. Nyama ya kondoo nayo ni nzuri kwa sisi kondoo tunamfuga kwa ajili ya mama mzazi akijifungua anapata ile mafuta ya kondoo, anakula nyama ya supu ya kondoo, inakuwa mzuri, inamsaidia.
Inamsaidia kwenye nini?
Inamsaidia ni kwenye viungo vyake, kama maumivu alipata anakunywa mafuta yale, inamsaidia kwenye maumivu aliyopata kwenye uzazi wa mtoto.
Hiyo nayo ni mpya tena tumeipata hapa kwa ndugu yetu, anasema kumbe nyama ya kondoo kwa mwanamke ambaye amejifungua inasaidia. Amesema ni nyama yake pamoja na mafuta.
Nyama yake, yani manake ataanza kunywa mafuta ya mkia, alafu baadaye atamaliza kula supu yake. Ina ni nzuri sana, inamsaidia.
Sasa nafikiri kama we ni mwanamke ambaye umetoka kupata mtoto au unatarajia kupata mtoto, ichukue hiyo, nenda nayo. Yote haya unapata katika pishi letu hapa. Tunasema kula kujilamba, na leo mimi nitajigaragaza hapa. Sasa natamani kujua hii kazi umeanza kwa muda gani?
Hii kazi nimeanza kwa mwaka 2000.
Toka mwaka 2000. Aha, na hali iko vipi? Biashara iko vipi?
Hali ni nzuri sana na naendeleza familia yangu inaendelea vizuri, na mimi mwenyewe najielewa na familia yangu mpaka saizi wanajielewa, na saizi na wajukuu.
Aisee, hongera sana. Sasa paka nyama iwe laini iwe nzuri, ni mnazingatia kuweka nini hasa?
Maana kama mfano paja usipasue ichane ikai.
Paja ndo kama lipi? Twende kwa vitendo. Paja ni lipi hili?
Paja kama mguu.
Ule pale ni mguu.
Kama ni mguu hapa. Huu ni mguu. Ni mguu wa nyuma. Usichane ukauchana ukaufanya hivi. Maana huu unatakiwa ufanyeje? Uchome kabla kuuchana. Alafu kaiva baadaye ukaja kuuchana. Ukiuchana unakuwa laini. Unakuwa laini sana.
Ndio.
Manake hata mtoto mdogo anaweza kula.
Aha.
Mwenye miaka 4 3 anakula. Analizika vizuri, hana shida.
Na hakuna viungo vyovyote ambavyo mnaweka kabla ya kuchoma nyama?
Viungo vyovyote vinafuata baadaye kama nyama ishaiva hivi, kama usiweke limau kabla ina damu. Maana limau inanyonya damu ile. Ile limau au nani ile inanyonya damu. Ikikausha ile damu manake nyama inaiva kwa damu. Ile damu ile mchuzi mchuzi ndio inavisha. Inavisha nyama, inalainisha. Ila kinani ile pale inakuwa Inakauka kama ukiweka limau kabla mbichi.
Kwa hiyo wewe unasubiri kwanza mpaka nyama iive ndio unaweka limao?
Ni mpaka hivyo ndo naweka limau, naweka chumvi vizuri, alafu ndo naweka limau. Kama akitaka mtu anamweka pilipili, kama akitaka namuunganishia kwenye foili, na foili naweka na kitunguu, karoti, hoho, inaivia kwenye foili inakuwa nzuri kabisa.
Ha, jamani, hii ni mpya kabisa. Tumeshazoea sisi wengine tukiwa tunapika nyama tunasema tunafanyia marination kwa lugha ya Kidhungu, lakini leo mimi niko Umasaini, leo lazima nipate masharti ya huku na namna ambavyo wanatengeneza nyama zao. Kumbe ukitumia limao ukiweka katika nyama ikiwa bado mbichi inakuwa haijakaa sawa, inabidi usubiri nyama iive kwanza ndio uweke limao. Na ndio maana kuna watu wanasema nyama za ndugu zetu wa Masai zinakuwa ziko yummy yummy, zinakuwa sweet, zinakuwa ni nzuri. Kumbe hiyo ndo siri. Sasa bado tunaendelea hapa kuweka mambo sawa. Nikukumbushe tu kuwa nimepewa nguvu kubwa na madhabahu ya Yesu. Nazungumzia Fresh Spring Fellowship chini ya mtumishi wa Mungu kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Hili ni pishi letu, kula kujilamba. Leo nimefika maeneo ya mnadani hapa kuona nyama za mnadani jinsi zinavyotengenezwa, na kama mtazamaji unavyoona watu ni wengi sana. Wote hawa hapa wamekuja kwa ajili ya kuja kula nyama za huku ambazo zinachomwa kwa uzuri kabisa. Sasa natamani kujua inachukua muda gani mpaka kuiva?
Hii maana ukishaitengeneza hivi inaweza kuchukua muda kama wa dakika 25 au 15. Inakuwa inaiva vizuri, inakuwa iko fresh. Ukianza kuichoma kabla kuipasua inakuwa inaiva vizuri zaidi, yani zaidi nawahi kuiva kwa sababu inaiva mapema, alafu kuichana baadaye inakuwa inakauka haraka.
Na nyama hii inaliwa sana kitu gani?
Hii inaliwa, unapenda kula mwenyewe kama unapenda kachumbari, ndizi ya kuchoma au kanga.
Sasa kwa nini mmetumia hii kama kichanja hivi?
Hii ni nyavu. Hii ni nyavu kama inatumika kama wavu wa kuchomea nyama, tunaita sisi nyavu. Tunachomea nyama kwa ajili ya yani ile vumbi hata likitoka kule au nyama inavyokaa pale unakadiria chini. Na nguzo zile ukikadiria chini pale nyama inakuwa inaiva vizuri.
Ndio.
Halafu inakuwa haiungui maana unaiangalia. Na nyama inakuwa haiungui kabisa, inakuwa inaiva vizuri, inakuwa brown. Inakuwa inalainika vizuri, unaiangalia mwenyewe.
Basi sawa. Sasa mimi ngoja nisubiri tumalize hivi ili nionje, nione ina test gani na ladha gani. Sasa una kipi cha kumwambia yule anayekutazama sasa hivi ndani ya pishi letu?
Yule namwambia kila tunavyoongea hapa, yeye mwenyewe anaisikia na yeye mwenyewe anaona kwa macho yake, na endelee kujiongeza kwa kila mwingine, kama akimuona amwambie ukweli ili ongezeke, ajue kama nini tumeongelea na nini kina.
Na watu waje hapa wakija kuulize nani?
Waniulizia Amos Letandi.
Mtazamaji, katika pita pita zangu katika mnada huu wa Kwara ndani ya pishi letu kuna nyama nikakutana nayo nikasema, ha, kitu gani tena hiki? Mbona sijawahi kuona? Mbona haya ni maajabu? Sasa mpishi mwenyewe akaniambia, Salma, tulia, ngoja nitakwambia hapa nimefanya nini. Ndugu yangu, habari za muda huu?
Salama tu.
Habari za hapa?
Za hapa salama.
Biashara inasemaje?
Hapa tunaendelea na biashara yetu, tuna hii mtula inaitwa bomu.
Hii nyama imenishangaza, ni nyama aina gani?
Hii ile utumbo wa taulo imetengenezwa, imepikwa, imesindikwa, imetengenezwa na karoti, imeundwa, inakuwa safi.
Yaani umechukua utumbo?
Ule wa taulo ule ndio tunasafisha, tunapika, alafu tunachanganya, tunaunga, tunasindika.
Ambapo kuunga unaweka nini na nini?
Karoti na nani ile ndimu, limau, naunganisha na chumvi, natengeneza na kitunguu, inakuwa safi.
Na ndimu, Na inaitwaje sasa?
Inaitwa bomu.
Bomu. Sasa Sio bomu la Mbagala, hili ni bomu la
Lakini sio ile ya Mbagala. nyama imesindikwa safi.
I say hapa tunasema kula kujilamba. Sasa natamani umwambie yule anayetazama sasa hivi kipindi hiki, mwambie kula kujilamba.
Kula ni kujilamba. Iko salala safi.
Rudia.
Kula kujilamba. Kuna salala safi.
Sasa angalia hapa.
Kuna salala hapa.
Kula
kujilamba, kuna salala mabomu safi. Hapa narekebisha. Bingwa kuchoma nyama mimi hapa.
Unafahamika kwa jina gani?
Inaitwa Mchoma nyama.
Mchoma nyama.
Edward mchoma nyama.
Sasa
Au jina lingine inaitwa Masikio.
Huyu bwana ni ndugu yangu Masikio. Ukitaka bomu la nyama unalikuta hapa kwa bwana Edward. Tunasema kula kujilamba, endelea kutazama Pishi Letu ndani ya Jehova Jireh TV, lakini usiache kusubscribe kupitia channel yetu ya YouTube kwa kuandika Pishi Letu. Mimi naondoka na bomu, si bomu la Mbagala, bomu la nuclear. Hili ni bomu la nyama.
La nyama safi. Ukisema tu Masikio basi unakuta yule mchoma nyama maarufu. Umepatikana, inapatikana Chalinze. Inachoma mpaka mkoa wa Tanga pale Mkalamo.
Haya, hongera sana. Sasa tayari nyama imeshaiva kwa uzuri kabisa. Huu ni ule muda ambao mimi huwa siku zote naupenda na usubiriki kwa hamu kubwa. Kama unavyoona nyama inakatwakatwa hapa. Sasa ngoja nionje nione ina ladha gani na testi gani na nyama nyingine ambayo tushazoea kuzila sehemu tofauti tofauti huko. Kula kujilamba. Leo nimejua kwa nini kuna utofauti nyama ambayo inachomwa na ndugu zetu wa Arusha. Ngoja kwanza nimeze maji. Hakika mambo ni bulbul. Mimi niweze tu kusema kwamba kama ukiwa upo maeneo ya Dar es Salaam au maeneo ya Pwani, jamani msiache kuja eneo hili. Ni eneo zuri na tumeona ni eneo la kibiashara. Kuna watu wengi sana, kuna biashara nyingi sana, lakini biashara kubwa hapa ni biashara ya uchomaji wa nyama. Tumeona kuna nyama ya ng'ombe, nyama ya mbuzi, lakini leo tumepata kitu kipya kabisa. Kuna bomu, lakini ile bomu sio bomu la nyuklia au mabomu ya Mbagala, ni bomu la nyama ambalo limetengenezwa na utumbo pamoja na carrots na viungo tofauti. Sasa yote yanapatikana hapa. Hakika ni sehemu kama unavyoona wafanya biashara ni wengi, watu ni wengi. Nimefika hapa nimesema ha, jamani kweli kula kujilamba, watu wanapenda kula. Hii inaweza kusema ni special Pishi Letu. Tumeamua kufika hapa na kuangalia namna ambavyo mambo yalivyo. Mimi na crew nzima ya Pishi Letu leo tunajilamba hapa, tunakula kama unavyoona hapa mambo yanaandaliwa hivyo kwa ajili yetu. Endelea kutazama Pishi Letu, lakini shukuru crew nzima kabisa ya kipindi hiki. Kwanza nikushukuru wewe ambao umetenga muda wako kuweza kunitazama, lakini shukuru sana, asante sana producer wa kipindi hiki Geoffrey Moses Kalunduka, asante sana director Mzava, asante sana. Lakini kwenye kamera ndugu yangu Eric, shukrani sana. Kwa upande wa mtu ambaye ametuleta huku nini Nico, asante sana bosi Nico. Kwa upande wa dereva ametuleta hadi huku ni Stanley. Mimi nikushukuru sana. Usiache kusubscribe kupitia channel yetu ya YouTube kwa kuandika Pishi Letu uweze kutazama vipindi mbalimbali ambavyo vinaendelea. Tunasema kula kujilamba. Mimi naondoka na hili hapa, hili hapa, hilo.